Baba mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, tuna kila sababu tena kusema asante kwa upendo wako Bwana ambao umetupatia Roho Mtakatifu tena ili Mungu pate kutusikizisha maneno yako. Karibu Baba yetu mwaminifu, Bibi Roho ya Kristo, Mungu mwaminifu. Baba, asante iwi Roho Mtakatifu, unatupenda upeo, iwi Mungu mwenye nguvu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo na Mtakatifu, iwi Mungu mwaminifu, karibu sasa ili Roho Mtakatifu tupate kusikia maneno yako Mungu mwenye nguvu. Baba, uwezo wako Mungu uketie juu, tufundishe basi ili Roho wa Kristo tupate faida na tupate kujawa maarifa yako. Nafunga malango ya giza na mamlaka juu yetu. Asante Mungu wetu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Tuna kila sababu tena ya kumshukuru Mungu wetu ambaye ametupatia uwezo tena kwa mapenzi yake ili tupate kusikia kutoka kwake. Tunakwenda kujifunza kitu ambacho kina umuhimu wake, somo litakalokuwa na kichwa nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Watu wengi huwa hawaelewi maana ya kushukuru. Watu wengi huwa hawanaga shukrani. Hivyo kwa kukosa shukrani huwa Mungu anaacha kuwapatia vitu vya muhimu sana ambavyo wangeviona katika maisha yao vikitokea, na shetani kuchukua nafasi sasa ya kuweza kuiba vitu ambavyo Mungu alikuwa anakusudia kuwapatia watu wake. Ndio maana mara nyingi huwa wanasema kwamba asiyeshukuru ni kafiri, kafiri ni mtenda maovu. Ndio maana watu wengi wanakuta nasikia wanasema eti Wakristo ni makafiri, hawajitambui kitu wanachokuwa wanakiongea. Kafiri ni mtenda dhambi. Kafiri ni yule ambaye anaishi katika maisha ya uchafu. Kafiri ni anayeishi maisha ya ushetani. Kafiri ni mtu asiye ukubali wokovu. Katika waraka wa kwanza wa Yuda, Yuda sura ya kwanza na mstari ule wa 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaelezwa amkanaye Kristo huyo ndiye kafiri. Sasa ikiwa mtu anapoweza akakosa shukrani, kuna mambo mengi sana ambayo hata kwenda kuyaona, na ndio maana Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo. Kuna maana kubwa sana katika kushukuru. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 18, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari sasa ule wa 18, hapa maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Maana yake kila chochote kile ambacho unaona umetendewa wapaswa kumshukuru Mungu. Kuna mwingine unakuta yeye anakula, ana fedha, hajui kwamba kuna watu wengine hawana vitu kama hivyo, ambao wao muda mwingine hawana hata nguo, lakini yeye ana nguo, anabadilisha. Leo akivaa hii, kesho anavaa ile, kesho kutwa anavaa hiyo, siku nyingine anavaa nyingine. Mungu kamjalia mavazi, lakini hana shukrani ya kusema Mungu nakushukuru uliyenipatia mavazi. Kuna watu wanatembea uchi, Kuna watu Mungu wanalala njaa, lakini mimi napata vyakula hivi. Mwingine hashukuru, hamshukuru Mungu. Kuna wagonjwa wanapumulia maoxygen, wanapumulia mipira, wanapumulia mashine, lakini wewe unavuta pumzi ya Mungu. Hata kusema Mungu asante kwa uzima, ila watu wanaishi katika maisha ya uchafu Na kusahau kumpa Mungu shukrani. Hivyo vitu vingi Mungu anavifunga kwao, hawezi kuona matokeo mazuri katika maisha, kwa sababu aliyemuumba na kumpatia vitu hajarudi kusema anakushukuru. Unajua, wanadamu wangepata ufunuo wa kugundua ni nini maana ya kushukuru, wangeweza kupata vitu vikubwa sana mbele za Mungu. Wengi wanafungiwa kwa sababu adui kawafungia kuweza kukosa shukrani ndani yao. Wewe mwenyewe nikuulize swali hapa, labda mtoto wako unamletea zawadi halafu hakushukuru. Yani umemletea zawadi, umeenda huko umenunua mavitu sokoni, unamletea kama zawadi, hatoi hata shukrani. Hivi kesho yake tena utampatia zawadi nyingine? Utampatia zawadi nyingine ya nini? Hana hata shukrani. Sasa anakuwa ni kafiri tu. Unamletea vya nini? Vya nini sasa? Hata shukrani hana, hata kusema asante, asante mama, asante baba, umeniletea hiki, umeniletea hiki, nakushukuru. Hata shukrani hatoi. Huwezi kumletea kitu kingine tena, kwa sababu ndani yako naona huyu mtu kwanza ana kiburi na ana dharau, alafu ndani yake huyu hana utu, kwa sababu mtu anapofanyiwa jambo jema lazima aseme asante. Sasa angalia, tangu nazaliwa Mungu amekupa vitu vingapi? Unapita mabarabarani kule watu na katika miguu wanagongwa na magari, wewe umetembea tu una survey muda wote huo, hujachubuka hata ngozi, hata kidole hakijachubuka, alafu umekosa kumwambia Mungu nakushukuru siku nzima ya leo. Kuna watu wamekufa huko, lakini mimi niko mzima. Umekosa shukrani, wewe unakuwa ni kafiri mbele za Mungu. Na kwa kukosa shukrani kabisa, niwaeleze watu huwa hawajui maana ya dhambi ni nini. Dhambi ziko nyingi, hata kutokuwa na shukrani mbele za Mungu ni dhambi. Wanaopumulia oxygen kwa muda, kuna watu wanakaa hospitalini ndani ya mwezi mmoja anatumia mabilioni ya pesa, hela nyingi sana kwenye ile oxygen, lakini wewe unavuta hewa bure tu. Hakuna hata siku moja ulitenga muda kama Mungu nakushukuru kwa hii pumzi ulionipa, navuta hewa bure. Kuna watu wanalipia hela hii pumzi. Kwa hiyo watu wanazidi tu kujigamba huko na mabega wanapandisha juu, mimi ndio mimi, hakuna kama mimi. Huo ni ukafiri. Sasa mtu anayekuwa amekosa shukrani mbele za Mungu, Mungu anamhesabu ni kama mwana wa Ibilisi, na ambaye hana shukrani hawezi kuingia mbinguni. Mungu akuingize mbingu ya kwake kwa kigezo kipi wakati wewe mwenyewe hata Mungu humshukuru? Ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo, maana kile jambo ambalo Mungu analifanya katika maisha yako lazima ushukuru. Shukrani huwa inafufua mpaka vitu vilivyokufa. Yesu alimfufua Lazaro, utaona hakufanya hata kwamba sijui labda maombi mengi sijui, alishukuru tu, alishukuru alafu akasema Lazaro njoo nje. Mtu aliyekuwa amekufa siku 4 ameoza, ananuka na wafunza wanatoka ndani, lakini kwa nguvu ya shukrani yule alifufuka. Katika sasa ile Yohana sura ya 11 mstari wa 40 mpaka mstari ule wa 44. Yohana sasa sura ile ya 11 mstari wa 40 mpaka mstari ule wa 44. Hapa maandiko yanasema, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru. Unaona, nakushukuru, anatanguliza shukrani kwa kuwa unanisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje yule amekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Huyu anafufuliwa kwa nguvu ya shukrani. Shukrani huwa ina uwezo wa kufufua vilivyokufa katika maisha ya mtu. Uzima wako ulikufa, uliuliwa uzima. Unajua mtu unaweza kuwa unaona wewe ni mzima, kumbe umeshakufa kabisa kabisa. Kuna ufu wa kiroho na kuna ufu wa kimwili. Ndio maana hata mtu anayefanya maisha ya dhambi mbele za Mungu ni kama mfu, ni kama maiti, katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 1. Kwa hiyo sasa utajikuta kwamba nguvu ya shukrani inaleta kufufua vitu ambavyo adui aliviua katika maisha yetu sisi. Kwa hiyo tunaporudi kumshukuru Mungu, utajikuta sasa Mungu analeta kufufua vitu vyetu ambavyo viliharibiwa, Afya yako iliharibiwa, vitu vyako vya uchumi ulipigwa, ukafanyika hiki na kile. Nguvu ya shukrani itakuwa na uwezo wa kufanyisha jambo ambalo Mungu atasababisha namna kufufuliwa vitu vyako irudi. Ndio maana siku za mwisho watu watakuwa hawana shukrani. Hata maandiko yamesema katika Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Unaona? Kwa hiyo wasio na shukrani adui amewapanda katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo angalia kwamba wewe hautakuwa miongoni mwao. Hautakuwa miongoni mwao. Hautakuwa miongoni mwao. Na wengine niwaambie kitu kimoja. Mbele za Mungu huwa watu labda tuanze kwanza kwa shetani kwanza. Mbele za shetani huwaga watu wanakwenda na sadaka, wanapeleka sadaka, wanakwenda kumshukuru shetani. Waulizeni waliopita kuzimu, watawaeleza vitu vingi sana. Mganga wa kienyeji mtu hawezi kumsogelea bila kuwa na kuku au bila kuwa na fedha. Kwa nini? Zile fedha zinakwenda kusababisha vitu fulani. Sasa kuna wengi wanakuta mmeshatoa sadaka zenu, mmezipeleka katika maeneo fulani, mnaenda kumshukuru Mungu. Ni Mungu gani unayemshukuru kwenye hilo eneo? Unakuta watu wamejichubua chubua ngozi, wanamama wamevaa masuruali kama makahaba tu, eh? Ukiwacheki tu hivi usoni unaangalia, mbona huyu mtu yupo kama kahaba? Alafu anakwambia nimeokoka, ni mwana wa Mungu. Unapeleka sadaka yako kule, hiyo sadaka unaitoa kwa mashetani. Mtu wa Mungu hawezi kujichubua ngozi. Mtu wa Mungu kama kweli ni mchungaji, kwa nini hajafunuliwa kuambia watu acheni kuvaa vitu hivi? Kwa nini wanaume sisi tuvae sketi? Tuvae sketi basi na sisi wanaume, kama mjatuita mashoga, wao wanavaa suruali kwa vigezo vya nani? Na huyo anayesema ni mchungaji si kiongozi, ana kibali cha nani kwa ruhusu waingie makanisani hivyo? Alafu sadaka yako eti ya shukrani unaenda kuitoa kwenye ile madhabahu, hiyo sadaka inakulaani na inakufunga kwa kuwa unaitoa kwa mashetani. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 20 hapa maandiko yanasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 20, maandiko yanasema, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Unaona, vitu vile sadaka wanavyovitoa wanavitoa kwa mashetani, kwa sababu kuna wengine utasikia, jamani, leo hii kutakuwa na sadaka ya shukrani, mje na bahasha mtoe sadaka ya shukrani. Hiyo sadaka ya shukrani unaitoa kwa Mungu gani? Hiyo sadaka ya shukrani unaipeleka kwa madhabahu ipi? Madhabahu ambazo zishafarakana na Mungu. Mungu hayupo kabisa, ashatengana na ile maeneo. Unakimbia sadaka ya shukrani pale pale, ujue unaipeleka kwa shetani hiyo sadaka yako. Kwa hiyo unajua kwa nini wengi huwa katika maombi wanapenda kuambatanisha na sadaka? Sadaka ina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Katika sadaka kuna nguvu. Wewe mwenyewe jaribu kuwaza, hivi mtu anakuja anakushukuru kwa mdomo tu kwamba bwana nakushukuru, umefanya hiki. Alafu mwingine anakuja na chochote anasema bwana ase kwa kweli bwana siku hiyo bwana ulinisaidia bwana nakushukuru bwana, hebu chukua hiki hapa. Aliyekupa kitu utamuona ana uzito fulani kuliko yule aliyekuja na shukrani za midomo tu. Ndio maana Mungu usimshukuru kwa mdomo tu, mtolee hata matoleo ya shukrani. Kama Mungu nakushukuru basi kwa kidogo tu hiki basi nakurudishia, najua siwezi kukupatia kama ulivyonipatia, ila tu kwa kidogo hiki Mungu nakushukuru. Yule aliyetoa sadaka ya shukrani mbele za Mungu atakuwa na sifa kuliko aliyekuwa na shukrani za maneno tu. Wewe mwenyewe mtu anakuletea maneno, aliyekuja na maneno na aliyekuja na kitu, nani atakuwa na uzito hapo? Nani anayekuja bwana nakushukuru, asante bwana, hapa kaondoka. Mwingine akaja bwana asante, akakupa hata kitu hapo. Utaona aliyekuja na kitu atakuwa na nguvu kubwa kuliko yule kule. Ndivyo na Mungu anasema sasa, usiende nyumbani mwake mikono mitupu. Katika Kutoka sura ya 23 na ule mstari sasa wa 15. Kutoka sasa sura ya 23 na mstari wa 15, hapa maandiko yanatuambia kwamba maandiko yanasema, ili tuweze kuona hapa kwamba tunaambiwa nini? Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
kama nilivyokuagiza kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Mungu anasema hakuna mtu atakayeonekana mbele yake na mikono mitupu. Maana unapokwenda mbele za Mungu uende na kitu, usiende na maneno tu. Mungu asante umefanya hivi, asante umempa nini sasa wewe? Wewe mbona hata hujampa chochote? Moyo wako tu hujautoa kwa Mungu, unakana adui shetani. Katika moyo wako umembeba shetani, hujamwachia Mungu atawale ule moyo. Halafu unakuja kusema Mungu asante. Asante hiyo anakuangalia, mbona wewe ndani yako na yeye shetani? Kama umejaa matusi kwenye kinywa chako, kama umejaa usengenyaji ndani yako, kama umejaa uasherati, uzinzi, ufiraji na ulawiti na usagaji ndani yako, jue yuko shetani. Hata kusema upeleke shukrani mbele za Mungu, Mungu hawezi kupokea hiyo shukrani. Anapokea shukrani kwa mtu ambaye kukubali kutengeneza ili ule moyo wake uwe connected na huyu Mungu aliyemuumba, kwa sababu si kila mtu aliyeumbwa na Mungu kwamba ni wa Mungu. Hamna. Mungu katuumba wote sawa, lakini wote je, tunamfuata huyo Mungu? Wengi wanamfuata shetani. Mtu anayekunywa pombe kaumbwa na Mungu sawa, lakini hiyo pombe anayokunywa ndio Mungu kamwambia anywe pombe. Kakinga masikio kwa shetani, baba yake anamsikiliza kule, anamnywesha pombe. Sasa huyo atakaposema amshukuru Mungu, hiyo shukrani haimwendei Mungu, inamwendea yule anayemnywesha pombe ambaye ni shetani. Ndio maana katika kutoa shukrani lazima tuwe tumeshajizatiti mbele za Mungu sasa, ili ile shukrani ikapata kuzaa matunda. Ikiwa tu kwa mkwe, huyu mkwe, huyu mkwe, huwezi kwenda kwa mkwe bila kitu. Hata maandiko yamesema usiende kwa mkwe mikono mitupu. Sasa jamani, hebu ngoja niwaulize, ikiwa tu kwa mkwe umeambiwa usiende mikono mitupu, je, kwa Mungu ndo uje mikono mitupu? Haya sio maneno yangu. Hebu tuangalie kitabu cha Ruthu. Hii ni Ruthu, sio Lutu. Ruthu. Kuna Ruthu alafu kuna Lutu. Lutu hana Rutu kama Lutu habari zake zilizungumzwa sawa, lakini hana kitabu, ila Ruthu ana kitabu. Katika kitabu cha Ruthu sura ya 3 na mstari wa 17. Ruthu sura ya 3 mstari wa 17, hapa maandiko yanasema, akasema, na vipimo hivi 6 vya shayiri amenipa, maana akaniambia usiende kwa mkweo mikono mitupu. Unaona, usiende kwa mkwe mikono mitupu, nenda hata na kitu. Kwanza tunaonekana una hata haya. Wewe umechukua binti wa mtu, umemuoa binti wa mtu huko unaishi naye, alafu unakwenda nyumbani kwao mikono mitupu. Wewe unaonekana mtu wa ajabu kweli. Wewe wakati unamuoa umeoa mtu binti wa watu, wewe alafu unaenda kwao mikono mitupu. Sasa ikiwa kwa mkwe tunaenda na kitu, haya mkwe na Mungu nani mkubwa? Kwa hiyo shukrani yenye nguvu mbele za Mungu, uende na kitu. Ndio maana wengi utakuta ile shukrani watakaoingia nao mbele za Mungu italeta matokeo makubwa sana. Kuna vitu vingine usingoje mpaka si uombe, mshukuru Mungu tu, utakuta vinafanyika vingine. Ndio maana wewe unayefanya maombi sio kila muda kuombaomba tu. Kuna wakati mwingine wewe fanya maombi ya kushukuru tu, mshukuru Mungu, wewe uamini kwamba anakusikia, anakusikia unachokifanya. Sasa kwa ujumbe huu, hemu inamisha kichwa chako chini, jikague sasa. Je, una shukrani mbele zako? Wewe tangu umezaliwa umemshukuru Mungu? Jiangalie sasa. Je, ikitokea ukafa sasa hivi, maana baada ya kufa ni hukumu, utaingia kwenye hukumu. Je, Mungu atakuta ndani yako ulikuwa unamshukuru au ulikuwa unaishi unavyojua mwenyewe? Huu ujumbe umetumwa kwako sasa. Neno la Mungu ni kioo linakumulika, ujikague sasa. Kama umepungua ile eneo, ujue hiyo ni dhambi, na ukifa inakupeleka motoni, kwa sababu aliyekuumba hujamshukuru, aliyekupa uzima hujamshukuru. Halafu wengi sasa mnajiharibu kabisa. Yaani Mungu amekupa uzima, unaenda kufanya uasherati na mabinti za watu. Uzima Mungu aliyokupa unautumia kwenda kumtukana Mungu. Mungu alikupa uzima, unaenda kupiga watu mangumi. Mungu alikupa uzima, unaenda kunywa pombe. Aliyekuumba ni mjinga? Aliyekuumba ni mjinga? Wengi mnamtukana Mungu, hamjamshukuru Mungu, lakini miili yenu mnaitoa kwa mashetani. Mnakesha baa, mnakatika viuno huko, mnakesha kwenye uovu huko. Huna shukrani wewe. Sasa hebu jiangalie, ukifa sasa hivi mbinguni utaingia? Watu kama wewe mbinguni wanaingia? Wasio na shukrani wanaingia mbinguni? Unakuwa ni kama kafiri mbele za Mungu. Huu ujumbe umekuja kama moto ndani yako sasa, kwa kuwa aidha Mungu amekuona hunaga shukrani, hunaga shukrani. Mungu anasema na watu, anasema na wewe sasa.
Mungu hawezi kutoka mbinguni aje, anatumia mtu. Hata shetani anatumia mtu. Utaona anakwenda kama mwizi, anavunja nyumba ya mtu, anaiba vitu. Huyo ni shetani kaja nyumbani kwako kukuibia. Shetani hawezi kuja mwenyewe, anatumia mtu, na Mungu anatumia mtu. Nami nimesimama kama mtu anayetumiwa na Mungu sasa kwa neno hili. Jiangalie sasa. Je, una shukrani mbele za Mungu? Kama una shukrani mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe. Mwambie akusamehe, kwa sababu ni miongoni sasa mwanao kwenda motoni. Hakuna kujihesabia haki hapa. Jiangalie wewe una shukrani. Wewe unajijua. Unajijua vizuri kabisa. Wengi mnatamani kwenda mbinguni. Natamani kwenda mbinguni. Natamani kwenda mbinguni. Je, mbinguni wanaingia wenye dhambi? Usipomtubu na kumpokea Yesu na kukubali kuacha uovu, huwezi kukanyaga mbingu. Sasa utatubu kwa muda wako mwenyewe. Baba, nakushukuru kwa ujumbe huu. Watu wako Mungu utaenda kusema nao, utaenda kuwatengeneza walipoacha njia wakasahau kukushukuru, watarudi katika njia sasa, kwa kulisema nirudieni kwa mioyo yenu yote. Baba, wape uwezo wa kukurudia sasa. Waliokuwa wameegemea upande wa shetani, wape neema ya kujua Yesu, uwasaidie, uwawezeshe, maana kwa nguvu zao hawawezi, kwa kuwa shetani naye anawakamata ili awanase katika mtego wake. Roho Mtakatifu, nakushukuru. Asante Mungu mwenye nguvu. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.